Kama kuna njia ulikuwa unashindwa kupita, unashindwa kupita kwa sababu kuna watu wanakudai.
If there is a way you are failing to pass, you are failing to pass because there are people you owe.
Ukitoka hapa anza kupita hapo kirahisi kabisa.
After you leave here, start to go there easily.
Yes.
Kama kuna laini ya simu
If there's any chip of your phone, you changed it because there are those your creditors who are calling you.
uliibadilisha kwa sababu kuna wanaokudai wanakupigia, kuanzia leo unageuza ufahamu wako, uende ukarudisha hiyo laini ya simu, na wewe ndio umpigie anayekudai,
From today, I change your understanding. Go and return that phone number. And you will call the ones, your creditors, and tell them, or remember, I have your debt.
mwambie nakukumbusha na hela zako,
Yes.
mwambie nakusalimia na nakukumbusha usisahau nina hela zako, uwe unanikumbusha nitakulipa.
Tell them I greet you and I remind you. Don't forget I have your money. Please remind me. I will pay you.
Yes.
Kuna nafanya maombi asubuhi
Others, you are praying in the morning
ya kuwafunga wanaokudai
of binding those you owe not to call you.
wasikupigie simu, kwamba Mungu wafunge wasinipigie.
That God bind them not to call me.
Unaongeza nguvu ya madeni.
You are increasing the power of death from today.
Kuanzia leo asubuhi mwambie Mungu wakumbushe wanaonidai wanipigie simu.
In the morning, tell God, remind my creditors to call me.
Yes.
Ninajua nitamaliza madeni.
I know I'll finish all the debt.
Lazima madeni yajue hauyaogopi.
Debt must know that you are not afraid of them.
Na ukikosa usingizi kwa ajili ya madeni, jua madeni yatalala kitandani kwako, na ukiyaruhusu yalale yataamka yamezaa mapacha.
And if you lack a sleep for debt, know that debt will sleep on your bed. If you allow them to sleep, they will wake up with twins.
Usiyaruhusu madeni yalale nyumbani kwako.
Do not allow debt to sleep in your house.
Nyumbani kwako usikose usingizi.
Your house should not lack a sleep.
Lala kama vile mtoto.
Sleep, child.
Lala kama vile mtoto.
Sleep like a child.
Lala kama vile katoto kachanga.
Sleep like a little baby.
Madeni yatakosa usingizi, yatabaki nje.
And death will lack a sleep. They will remain outside.
Yakilala siku ya kwanza na baridi, siku ya pili na baridi, siku ya tatu yanaanza kuhama.
When they sleep outside with cold, the second day with coldness, the third day will begin to shift.
Yanajua hapa sio sehemu yetu.
They know that this place is not ours.
Kuna wengine madeni yanayokutesa sio kwa sababu hauna nguvu, ni kwa sababu kuna kitu kinaendelea nyuma ya hayo madeni, na ni nguvu ya adui.
There are others that make you struggle, not because you're not mighty, but because there is something that is going on behind those debts, and it's about the enemy.
Madeni ni roho, umaskini ni roho, magonjwa ni roho.
Debt is the spirit. Poverty is spirit. Disease is spirit.
Sikiliza, kila unachokiona hakuna kinachotokea bila kutengenezwa rohoni.
Listen. Whichever you see, there is nothing that comes without being made in the spirit.